Kutaka kuonekana sio dhambi, ila kutaka kuonekana na hauna kitu cha kuonesha ni kosa kubwa. Iwe ni katika safari ya mafanikio ya mtu binafsi, iwe ni katika elimu, iwe ni katika nyanja ya taaluma zozote zile. Ikiwa unataka kuonekana ni vizuri, ila ukitaka kuonekana pasipo kutaka kuonesha chochote, hapo utakuwa umekosea. Watu tunataka watu walio na thamani nyingi kwetu, tunataka wanaoonesha kile wanachokijua, tunataka wanaoonesha kile kinachoweza kusaidia watu wengine. Kisaikolojia, kila mmoja wetu anataka aonekane yeye na athaminiwe baada ya kuonekana. Fikiria kama utapita pale mbele darasani, halafu wanafunzi wenzako wakaanza kukukemea au wakakusomea. Inauma sana. Tulipokuwa shuleni, tukiwa watoto wadogo shuleni, hatukuwa tunapenda dharau za aina ile. Ila ikiwa utapita, halafu baada ya kupita kile ulichokwenda ukionyesha, watu wote wakakupigia mikono kabisa, wakasema haya, amefanya vizuri, amefanya vizuri, unahisi thamani yako imeongezeka. Na kisaikolojia hili ni sawa. Ndugu yangu, ukitaka kuonekana, watu wakuone wewe tu kila mara, kuna kitu ambacho ningependa kushare na wewe, nacho ni kitu ambacho ni cha maana sana kwako ikiwa unataka kuonekana na unataka jina lako lisizimike milele. Nitasoma baadhi ya mistari kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12, nitasoma mstari wa 3. Na hiki hapa kuna siri kubwa ambayo itakufanya jina lako lisifutike milele, uonekane daima popote pale ambapo utahitaji kuonekana, utaonekana. Kitabu cha Danieli sura ya 12 fungu la 3 inasema, na walio na hekima watangaa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watangaa kama nyota milele. Narudia, na walio na hekima watangaa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watangaa kama nyota milele na milele. Kwenye fungu hili kuna mambo mawili ambayo ukitaka kuwa star, kwanza wote tulivyoumbwa ni mastar, ila kuna stars ambazo zinang'aa, nyota, wote ni nyota, ila kuna nyota ambayo inang'aa zaidi, ambayo inaonekana na muda wake wa kung'aa ukifika hakuna mtu wa kuizuia. Nyota zipo za aina ile. Sasa wote ikiwa ni nyota tunaweza kung'aa, ila Biblia inasema walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Kukicha tu lazima mwangaza wa anga utauona. Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele milele na milele. Uone ya kwamba ukitaka kung'aa kuna vitu viwili ambavyo viko hapa, navyo ni hekima na kuwaongoza watu kutenda haki. Ni vitu viwili vinavyokufanya ung'ae. Kwa sababu ukiwa na hekima, kwanza tafsiri zingine za Kiingereza zina tafsiri kwa kueleza hii hekima kama akili. Yaani itafute akili ikiwa unataka kung'aa. Na nikushukuru kwa sababu mojawapo ya njia zako za kutafuta akili, umeamua kufuata video hii na usikilize mafundisho yaliyoko ndani. Wewe ni ishara ya kuonesha ya kwamba utang'aa na lazima utaonekana. Alafu kitu cha pili ni kuwaongoza wengi kutenda haki. Ukishajua akili, ukishakuwa na akili, ishare na wengine, wagawie wengine ili nao wapate ule mwangaza ulio nao. Ni kuulize swali, ikiwa mwanga wa jua hautafaidia dunia na wanaokaa ndani yake, utakuwa ni mwanga wa kufanya nini? Jua litakuwa na maana gani? Ikiwa mwanga wa anga, mianga yote iliyoko haitasaidia binadamu na viumbe wengine walioko duniani, basi mwanga huo na kazi yao itakuwa haipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakuwa haikuwasaidia wengine. Sikiliza, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watangaa kama nyota milele na milele. Hapa linakuja wazo la huduma. Huduma unayoifanyia wengine ndio itakaofanya wengine wakuone kila mara. Hata usipokuwepo watakuona kwenye akili zao. Hata ukiwa umeenda watakukumbuka kwenye vichwa Kwenye vichwa vyao. Leo tunawakumbuka akina Mahatma Gandhi, tunawakumbuka akina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunawakumbuka akina Nelson Mandela, tunawakumbuka akina Lumumba, tunawakumbuka wote waliokuwa ni watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu walitaka kuwaongoza watu kufanya haki, walitaka kuwaongoza watu kuelekea njia iliyo sahihi. Ukishajua kitu lazima uwafundishe wengine. Shikilia mambo haya mawili ukitaka kung'aa kila mara na jina lako lisifutike. Kitu cha kwanza, uitafute hekima, na chanzo cha hekima ni kumjua Mungu. Kitu cha pili, uwaongoze watu kutenda haki. Ndiyo hii ambayo Zakaria Biyumanine ninafanya hapa kwa ajili yako, ili kwamba ujue njia iliyo sahihi ili upate mafanikio yako kimwili na kiroho, biashara yako istawi, elimu yako istawi, maisha yako ya kiroho ipate kustawi, na maisha ambayo ni lengo kubwa la kufanikiwa tulifikie wote, kwa sababu hata kwenda mbinguni ni lengo, na atakapokuja Kristo atakuta waliomwamini wamefanikisha lengo ambalo ni kumwamini Yesu ili waupate uzima wa milele. Sijui kwenye mambo haya mawili ambayo nimezungumza hapa ni la wapi ambalo umeshalifikia au unatarajia kulifikia. Najua hapa sio swala la dini, ni swala la unataka kuwa nini, unataka kuwa nani. Kile unachotaka kuwa ndicho ambacho kitakacho kufanya uwe na motisha wa kutumika zaidi, kutafuta hekima, yani akili, na kutafuta kuongoza wengine kutenda haki. Nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.